Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 12 mwaka 2021. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi, dakika kadha za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Sheikhani Mzaina, kama ilivyoada na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa. Kikubwa usisahau kulike, kuacha mawazo yako kwenye comment, lakini pia usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe unapata notification, taarifa ya mambo mapya ambayo yanawekwa hapa kupitia Toka Zamani TV. Na moja kwa moja tuanze udukuzi Ijumaa ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ujenzi mji wa serikali moto. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi kufumua mfumo wa elimu Zanzibar, habari katika ukurasa wa pili. Ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo pia umeandika mama adaiwa kuonyesha sumu wanawe watano, wawili wafa, habari katika ukurasa wa 4. Samia kuzindua kiwanda cha 4 kwa ukubwa Afrika, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo, mahojiano, Dr. Mwinyi aweka msimamo, asema mtu kama hawajibiki au ana viashiria vya rushwa atamuondoa, aweka wazi wanaompinga hawazuii kuwaletea watu maendeleo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika mama adaiwa kuua watoto kwa sumu, atumia dawa ya kunyunyiza nyanya kutekeleza mauaji hayo, watatu hoi hospitalini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika CUF kwa zidi kuchafuka, Profesa Lipumba atimua vigogo wengine. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika kesi mke wa bilionea Msuya hadi Machi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Hatima ya shahidi kesi ya Ole Sabaya, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari ambazo zimepewa kipaumbele Ijumaa ya leo ya Disemba 3. Tukiachana na gazeti Mwananchi, jicho letu sasa ni katika gazeti la Uhuru lenyewe husema ukweli daima. Habari iliyopewa kipaumbele ni waziri mkuu atoa maagizo 7 ujenzi mji wa serikali, ataka mradi utekelezwe kwa kuzingatia ramani na bajeti, aagiza ujenzi wa maduka ya biashara, leli na vituo vya basi, atoa tahadhari kujikinga dhidi ya wimbi la 4 la uviko 19. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. 1588 ni idadi ya ajira zitakazopatikana katika mradi huo. Undani wa taarifa hii umeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika mama aua watoto wake kwa sumu. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia kuandika historia ya ujenzi wa viwanda leo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. TRA kupiga mnada bidhaa zilizotelekezwa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Teknolojia kutumika kudhibiti mgongano wa wanyamapori na binadamu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Uhuru, na hivi ndivyo ambavyo nimeandika gazeti Uhuru. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Majira. Gazeti huru la kila siku lenyewe limeandika adaiwa kuonyesha sumu watoto wake wawili wafa, watatu wakiwemo yeye hoi hospitalini, agewa chini ya ulinzi mkali kisa maisha magumu, mwingine amtumbukiza mwanaye chooni. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti Majira. Majira limeandika TAMISEMI yapiga nyundo masomo ya ziada, habari katika ukurasa wa 4. Walengwa TASAF wasomesha watoto ahadi elimu ya juu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 gazeti Majira. Majira limeandika Majaliwa zindua awamu ya pili ujenzi wa ofisi za wizara, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Majira. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika mvua yazua nyumba 130 yanyesha kwa dakika 45, baadhi Wajeruhiwa shule, zahanati za kumbwa. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti Nipashe limeandika kasi ya dadapoa ya mtisha mkuu wa mkoa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Serikali yatoa tahadhari korona wimbi la 4. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika daktari nilimtibu mke wa bilionea Msuya kwa kudai kapigwa na polisi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Ubelgiji kuleta chanjo 115,200 korona leo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika hatma shahidi aliyedai kumpa rushwa milioni 90 Sabaya Jumatatu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenyewe limeandika mazito yafichuka, rushwa ya ngono, hali ni mbaya vyuoni, maeneo ya kazi ni chanzo cha kubebana kwenye ajira. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Tanzania Leo. Tanzania Leo limeandika mama aua watoto wake wawili kwa sumu, kisa maisha magumu. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini Mufti tuombe mvua kwa kipimo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. TRC yaongeza safari ya treni ya abiria kaskazini, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika Samia atoa bilioni 300 ujenzi wa ofisi za wizara Dodoma. Majaliwa azindua awamu ya pili Mtumba, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika bilioni 3 kuelimisha unawaji mikono Kisarawe, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia aikosha UNWTO upaisha utalii Tanzania, habari katika ukurasa wa 4. TPA yadhamiria kukusanya trilioni 1, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo katika michezo likiandika ni mbio za farasi watatu EPL, habari imeandikwa katika ukurasa wa 21. Na sasa tutazame gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni utata zaidi, benki iliyouza hekalu, hati za kusafiria za mdhamini wa mkopo na familia yake zaiweka mtegoni Equity Bank. Imebainika hawakuwepo nchini siku inayodaiwa kusaini mkopo, ambapo waliondoka Novemba 28, 2017 na kurejea Januari 25, 2018, huku wakidaiwa kusaini mkopo Dar es Salaam Disemba 20 wakati hawakuwepo nchini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika SSH kuzindua kiwanda kikubwa Mkuranga leo, ni cha 4 kwa ukubwa barani Afrika katika utengenezaji wa nyaya za mawasiliano, kitatumika kutengeneza nyaya kusambazia mkongo wa taifa. Habari katika ukurasa wa 4. Sakata la ardhi ya chuo cha MUM kimeumana. Undani wa taarifa hii unapatikana katika ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia Jamvi la Habari likiandika bado siku 27 waliopora ardhi washtakiwe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani, tukianza na gazeti Champion mikononi mwangu Ijumaa ya leo. Lenyewe limeandika kisa kukataa bao la Geita, mwamuzi Simba vs Geita matatani, ashubaliwa kila kona, bodi ya ligi watoa tamko zito, waamuzi wapishana, wengine wadai ni uamuzi sahihi, wengine wamkataa. Saido Mokoko wapa kuiua Simba Desemba 11. Lakini pia gazeti Champion limeandika Simba wapangua fitina za Wazambia wakiwa da. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pablo ambadilishia mbinu Nabi Yanga, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kisa Ballon d'Or, Salah angua kicheko, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mayele atamani kumtungua tena Manula, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Lakini pia Champion linayo ratiba hapa ni West Ham vs Chelsea ni Jumamosi saa 9 na dakika 30 alasiri, wakati Manchester United vs Crystal Palace ni Jumapili saa 11 jioni.
Pata nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Champion, ninalo gazeti Mwanaspoti katika ya michezo na burudani lenyewe limeandika Zahera aicheza mechi ya Disemba 11 kwa namna gani? Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pablo ni ajibu na Mkude wa mduwaza mazoezini, asisitiza makubwa yanakuja, awaandalia supplies. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tanzania yapania kombe la dunia, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika refa ilikuwa 2-2 ile, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kagere tutaonana, hii kuelekea katika mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Red Arrows. Ndanda nao waitaka ligi kuu bara, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. TPL leo Ijumaa ni Ruvu Shooting versus Namungo saa 10 kamili jioni, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele na kufika hapa. Tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.